Zuia fistula Tanzania.
Vunja minyororo.
Amen. Hii ndio kauli mbiu yetu ikiwa imesalia miaka 6 ambapo Tanzania inaendelea kuongeza jitihada ili kuwafikia azimio la pamoja la nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuwa ifikapo mwaka 2030 fistula iwe imetokomezwa. Nikisema ifikapo mwaka 2030 nisaidie kumaliza fistula iwe Ifikapo 2030
Imetokomezwa. Fistula iwe imetokomezwa.
Amen. Kauli mbiu ya mwaka huu inatukumbusha nchi wanachama kuhakikisha sekta ya afya pamoja na jamii kwa ujumla zinashirikiana kwa ukaribu katika kukabili uchungu pingamizi ambacho ni chanzo kikuu cha fistula pamoja na vifo vya mama wajawazito. Angalia na mimi nafanya nini hapa? Nafanya hapa kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ambaye sasa ninasema nataka kuendeleza wanawake kiuchumi, na tuna program anayoiongoza Dr. Samia Suluhu Hassan ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Watawezaje kuwezeshwa kiuchumi hawa na majukwaa yao ya uwezeshaji wanawake kiuchumi nchi nzima yako zaidi ya 3,000 na yanaendelea kuundwa, iwapo miongoni mwao hawajui hizi habari kwamba fistula ni adui wa kuendelea kiuchumi, kwa sababu watakosa taarifa sahihi za kwenda kliniki mapema, watakutana na matatizo ya kujifungua hawa, hela yote walioendeleza kiuchumi inakuwa mtihani, inaanza kutumika kutafuta afya iko wapi. Wengine watabaki na ulemavu, wengine watapoteza watoto. Kwa hiyo niko hapa kuunganisha nguvu na sekta ya afya ili nirudi nikawaeleza wanawake walioko kwenye majukwaa, unaendelea kiuchumi, lakini muangalie adui fistula. Wanawake oye! Lakini niko hapa, mimi ni waziri wa maendeleo na ustawi wa wazee. Hawa wazee hawa ndio wanatoa mahali, wanapokea mahali ili ndoa zifungwe. Uongo kweli? Wapate wajukuu. Mabaraza yao ya wazee yako zaidi ya 20,000 nchini. Lazima wakajue hizi habari kwamba fistula ni adui. Nyumbani mnapokaa mkimaliza sherehe za harusi, ongea na mwanao wa kiume, ongea na mwanao wa kike, watumie huduma za afya iwe ajenda yao. Wazee oye!
Oye!
Lakini nina vijana balehe, program tunayo. Hawa ndio mabibi harusi na mabwana harusi watarajia. Wanatakiwa kwenye program yao waanze kuelewa adui fistula anasubiri kuwaharibia maisha, tunaelekea kumtokomeza, waunge mkono. Vijana balehe oye! Sio mchezo. Mimi na watoto wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8. Piga makofi kwa Wizara ya Jamii tafadhali. Tuna program ya malezi na makuzi ya watoto hao. Hadithi gani tunawasimulia? Tunatakiwa tuzalishe vitabu vya hadithi. Ndugu zangu wa nyinyi foundation zote hizi mnazofanya kazi, njooni wizarani kwangu tuzalishe hadithi. Njoo hadithi, kaenda karudi, hafiki, lakini kuna fistula anakusubiri kule. Watoto wasome, watoto waimbe, itakaa akilini mwao. Wanapovuka miaka 8 wanakwenda miaka 10, wanakutana na hadithi hiyo kwenye uvijana balehe, tayari tutakuwa tumeweza kumzuia kabisa, kwa sababu neema ya kufanya hii kazi itategemea kiasi gani tunawekeza kwenye benki ya mawazo ya watoto wakiwa miaka 0 mpaka 8 kwenye program ya maendeleo ya watoto katika miaka ya awali, tukapandikize kule, itakuwa ni benki ya ukumbusho wa taarifa hizi. Hata wanapokuja kwenda kule wanasema nataka kwenda kuoa, lakini mimi na mke wangu huyu tuongelee kuhusu fistula, tutapambana naye vipi? Nataka kuolewa, mimi na mume wangu tuongelee kuhusu fistula hii. Wazee wataongelea kwa sababu mabaraza yao ni ajenda. Wanawake kwenye majukwaa yao ya kiuchumi wataongelea. Hapo ndipo tutakapoweza kumsambaratisha huyo adui. Tabia ya adui ni kwenda na kujipanga upya na kurudi. Tunataka aende atokomee kwa kuwahi generation ya huku chini. Jamani, tunasema hivi, mwaka 2030 fistula iwe Ongezea na isirudi tena.
Na isirudi tena.
Tanzania oye!
Oye!
Ndugu zangu, madhara ya uchungu pingamizi hayaishi kwa mama mjamzito na familia pekee, bali huendelea kuwa na madhara katika vizazi vinavyofuata kwa kuathiriwa na umaskini wa kipato kama nilivyosema, kuwa na maradhi pamoja na kutengwa na jamii anayoishi. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, kuna kuwa hapo na kuoneana haya sana na aibu zinatupata. Ninawasihi Watanzania wenzangu, zikiwemo asasi za kiraia pamoja na sekta binafsi, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunavunja mnyororo unaosababisha kuendelea kuwepo kwa fistula ya zaidi ifikapo 2030 tuweze kuitokomeza, na tutavunja mnyororo kama strategy nyingine itakuwa ni kupandikiza uelewa huu na utashi huu kwa vizazi. Programu hizo nimewapa, hazina ajenda hiyo, njoni tufanye kazi pamoja. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ni mama bingwa kabisa aliyeianzisha hii wizara akijua operesheni za wizara zingine zote kama zinakwenda kwenye jamii itategemea maafisa maendeleo ya jamii wameandaliwaje. Kwa hiyo hizo rasilimali mnazozitafuta huko zileteni sasa kwa maafisa maendeleo ya jamii ambao ndio wanahatamia hizi programu nilizowaambia za malezi na makuzi, programu za vijana balehe, programu za wanawake wanaoendelezwa kiuchumi na programu za hawa wazee. Hapo mtakuwa mmemtokomeza huyu adui Afrika. Tanzania hatakuwa amerudi na milele yote. Nani kama Dr. Samia? Dr. Samia oye! Ndio maana alitengeneza engineering ya wizara hii. Ndugu zangu, ili kuzuia fistula ya uzazi kwa kuvunja mnyororo unaoendelea kufunga baadhi ya sehemu ya jamii kuendelea kupata fistula ya uzazi, serikali kwa kushirikiana na jamii na asasi za kiraia zote zilizotajwa hapa na wadau wengine imeendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa wakati huduma za afya wakati wa ujauzito, na nyinyi ni mashahidi, vimetajwa hapa mpaka vifo vimepungua kutoka 556 kwa vizazi hai 100,000 mpaka 104 kwa vizazi hai 100,000. Piga makofi marefu. Tukiimaliza na hili jambo, tunaweza tukawa ni nchi mojawapo Afrika ambao tumemalizana kabisa na hii tabia ya watu kufariki na vituo vipo kwa sababu hawana taarifa.